Mama Maria alisema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Haya ni maneno yametolewa na mama. Ni maneno ya kiunyofu ya kukubali mapenzi ya Mungu. Tukumbuke Zakaria alipokutana na Gabrieli aliishia kuwa bubu kwa sababu ya kukosa imani. Lakini Mama Maria anasema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Luka sura ya kwanza mstari wa 38. Maneno haya ni mazuri mno na ni moja ya maneno tunayoyatumia zaidi kwenye sala ya malaika wa Bwana, angalau mara tatu kwa siku. Yanatufundisha na sisi kuiga utii wa namna hii katika kutii mipango ya Mungu. Tuwe kama Bikira Maria. Ndiyo maana maneno haya hata mapadri wengi wanapenda sana kuyatumia kwenye souvenir. Hata mtu anaweza kuandika tu kwenye kitu fulani kama kumbukumbu. Ni maneno mazuri ambayo ni ya kuiga. Mtu labda anatumwa mahali, badala ya kukataa anaamua kukoti maneno ya mama, anasema mimi ni mtumishi wa Bwana, mmenichagua kiongozi wenu. Unasikia anasema tu mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kama mlivyotaka. Kwa hiyo ni maneno yaliyotolewa na mama mwenye imani, Mama Bikira Maria.